Vyote vinapita, vitu vyote duniani we.
Shalom, shalom na wasalimu katika jina la Yeshua aliye hai. Apewe sifa Mwokozi. Na washukuru wale ambao mnazidi kufunuliwa neema ya kujua injili hii ya siku za mwisho. Na washukuru wale ambao pia wamechukua nafasi ya Mafarisayo, maana Mungu ana supply injili yake through negativity and positivity. Yaani wewe ukibarikiwa utahisi vizuri na utashare. Nataka mshare mahubiri. Utashare, but share wisely. Sitaki ushare kwenye mtu ambaye atakuja kukupinganisha akukwaze. Kama una mtu, relax. Sawa? Kwa hiyo ningekuwa mhubiri wa uongo uongo ninge share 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 kwa sababu anataka umaarufu. Hapa tunaokolewa kweli kweli. Kwa hiyo unaweza kushare kwa mtu ambaye unajua anapenda Mungu. Nafurahi pia wale ambao bado hawanielewi lakini wanajaribu ili wanielewe. Na nashukuru wale ambao bado wanaomba Roho Mtakatifu awafunulie kunihusu. Nashukuru kwa sababu akisha kufunulia ndio utaamini sana kuliko mwingine ashuhudie. Na pia nashukuru sana wale ambao wanapinga, kwa maana utaenda kumsimulia mwenzako kuhusu mtumishi anayesema sema yeye atakuja ataokoka. Nashukuru sana mwinjilisti. Na pia nawashukuru sana, huduma inazidi kusonga mbele. Huduma inayoongozwa na Roho Mtakatifu ni huduma ngumu sana. Manabii wa uongo wanafurahi kwa sababu huduma yao inaongozwa na shetani. Shetani hana haja. Unajua huduma ya Roho Mtakatifu lazima itoke matokeo. Na mwaso huduma yangu mimi, mtu anayevutwa na Baba, Baba nikisema Baba namaanisha roho yangu, namaanisha Roho Mtakatifu. Mtu akivutwa kwangu na Roho Mtakatifu haji, huyo mtu anakuja kuokoka. Hata akipinga mwanzo ataokoka. Mnaona Nathanieli alipoambiwa nimemwona Kristo, akauliza ni nani? Ni Yeshua mwana wa Yusufu wa Nazareti. Yeshua wa Nazareti ndiye Kristo. Akasema kuna kitu kizuri kinaweza kutoka Nazareti. Haleluya. Lakini mwishoni Nathanieli anakuwa pia ni mtume mwenye nguvu sana, mstahimilivu na mwenye utakatifu wa juu. Haleluya. Paulo anapinga injili zao, anawaua watu, lakini mwisho anafanya kazi kubwa sana kualiko hata wale. Yaani kila aliyemuua kazi ambaye aliua iliwekwa juu yake. Ndio maana Paulo sidhani kama hata alikuwa analala. Alikuwa anatembea, anahubiri usiku, anahubiri mchana, kwa sababu wale aliowaua kazi ambao wangezifanya ziliwekwa juu ya Paulo. Ndio maana akasema nimemuonyesha yampasayo kuteswa. Yaani nimemuonyesha kwamba mataifa wanastahili uzima wa milele na Wayahudi hawapendi. Kwa hiyo lazima atafanya nini? Atateswa. Lakini Paulo mwenyewe akasema licha ya mateso yote, neema ya Baba imenitosha. Neema ya Kristo imenitosha. Licha ya yote, nimetosheka tu na wema wa Mungu ambaye anazidi kubadilisha moyo. Japo mwili unateseka, moyo unazidi kukua. Maandiko yanasema kwenye Wakorintho ya kwamba japo utu wetu wa nje unazidi kuchakaa, lakini ndani ni uzuri, ni uzuri kweli kweli. Tupo vizuri ndani, tupo vizuri, vizuri kweli kweli. Ndani yetu ni nzuri. Ni kwa sababu ndani ni ndani ambao nilikuwa na mawazo ya aina tofauti. Sina stress na amani, naweza nikatabasamu, mawazo ya utajiri yamenitoka, naishi tu. Na kuna watu ambao Mungu atawabariki, mbariki huduma. Haleluya. Kuna kanisa moja huko Bungoma. Huyo mchungaji Nilisikia alienda kuhubiri Nigeria. Nashindwa unaweza tokaje tu Kenya kwenda kuhubiri. Kumbe baada ya mimi kujua kwamba alijichanganya. Kwa hiyo alikuwa anaambia mshirika, wewe utatoa 10,000, wewe utafanya nini? Anafanya washirika vibaya. Kuna mshirika sasa, sijui mapepo tu ndio ilienda ikamharibu tumbo. Alafu akakuja hapo tena huyo mtu akamuombea akapona. Na mshirika akakimbia kanisa. Ni kweli. Mwacheni kutesa kondoo wa Baba, mnajilaani wanadamu. Unaweza kuona kwamba ni kwa kitambo kidogo una furaha, lakini jua tu wakati una maandiko yanasema msidanganyike, kumaanisha kuna wengi wamedanganyika. Msidanganyike, Mungu hadhihakiwi. Apandacho mtu ndicho atakachokivuna. Ukipanda kwa dhambi utavuna maumivu na mauti ya jehanamu, na ukipanda kwa utakatifu utavuna utakatifu ambao unakaa katika mbingu ya pili, ufalme wa mbinguni, Sayuni ya milele, nyumbani kwa Bwana. Kwa hiyo kila utendalo tarajia matokeo, na kwa kila hatua uichukuayo tarajia matokeo. Nimeomba leo, hayo maombi sio ya bure. Ekeni akilini, mmeomba leo sio ya bure. Nimesoma Biblia sio ya bure. Kuna kitu kinafanyika katika roho, nacho kitatokeza tu mwilini. Utajikuta sasa umeanza kuzishinda dhambi, wakati ambao dhambi zilikuwa ngumu. Unajikuta kwamba ulikuwa mzinzi na unajikuta tu umeacha uzinzi. Unajikuta nilikuwa mwizi, nimeacha tu wizi. Yaani hata hujawahi amua kuacha, yani umeacha automatic. Ni kwa sababu kuna maombi uliyoyaomba. Kumbuka Mungu haharibu muda, wala Mungu hajawahi kosa kujibu maombi. Wale ambao wanawaambia kwamba kuna no, wait and yes. Hakuna kitu kama hicho. Maombi ambayo mnaomba ni yes. Maombi ambayo mnaomba yote ni yes. Yanakubalika, yanasikiliwa, yanaheshimika mbinguni. Ikiwa ukianza kuimba tu, haleluya hosana, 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 yes ekori Masai dripaika. Mnaona tayari ro asha inuka ndani yangu, anataka kutenda kazi kwa sababu ya wimbo. Hata ukianza kuimba mbingu huwa inashtuka. Ni nani huyu ambaye amegundua kwamba kuna Mungu mbinguni? Inakusikiliza, inakuheshimu, inakutendea utakavyo. Bora maombi yako yawe kulingana na Biblia. Ombeni maombi yanayoendana na Biblia. Biblia haijai kuambia omba ndoa. Biblia haijai kuambia kitu chochote. Songa mbele. Bora utamwambia tu, akisha kuokoa unaweza kuambia Mungu, nataka mchumba. Sio kwenda kuombewa ndoa. Utakutana na kijana mzinzi ameenda kutafuta ndoa. Kuna mahali nilikutana, sijui ilikuwa wapi. Kuna mwanadada alimpata kijana kwenye group la Christianity group, the Devil's group, the Christian group. Hallelujah. Group ya watu waliokoka, waombezi manini manini. Akapata kijana, wakaoana, kukaa tu mwaka, kijana akageuka kawa chui, anamtesa mtoto wa watu, anamhangaisha. Na walikutana kwamba wameokoka, tumaini lile lile. Sisi usioleke ama kumwoa mtu kwa sababu ya kwamba ni tumaini lile lile tu. Ndani haionekani, lakini ndani Roho Mtakatifu anamulika.
Roho Mtakatifu ni tochi kubwa, inaangaza roho yake, inajua. Kama kuna kijana fulani anataka kumwoa mtoto askofu, lakini akawa anamchunguza, tukaona huyo mtoto askofu, askofu mkubwa alikuwa ana pretend, anavaa minguo mirefu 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 kujisitiri, kumbe ni kahaba mkubwa. Sasa kijana kwenda kulala, akaona maono, akaona binti amevaa kimini kimefika hapa, yupo uchi uchi, sehemu zake za siri uchi uchi, anaona maono. Na Bwana, sauti ya Roho Mtakatifu ikamwambia huyu binti si mzuri. Hivyo ndio moyo wake unakaa, na makucha marefu, amevaa makucha, amejipaka mapambo, amesuka nywele. Makanisa za Kipentekoste ya kijinga. Kwa hiyo kijana akashangaa, Mungu, huyu ni mtoto askofu. Mtoto askofu atakuwaje? Kwa hiyo akasikiliza. Yeye mwenyewe Mungu akamwambia nitakudhihirishia. Roho Mtakatifu ndio umuhimu wake. Kudhihirishiwa. Binti ajui kijana yupo, kijana akamuona na kijana mwingine. Tena alivyoonyesha kwenye maono ndiye alimuona akiwa, yani mavazi ndio tofauti tu, lakini alikuwa anatoka kusuka, ako na mapambo na kijana mwingine. Kufika kwenye njia tena akakuwa na mwingine. Kwa hiyo hii hakuna hatia ati kwa sababu ameokoka. Kwenye uokovu kwanza hizi makanisa zenu hizo. Lakini hapa mtu akikwambia nimeokoka ameokoka. Kwa sababu hapa hatusemi Bwana asifiwe, amen. Kwanza pastor, amen. Bwana asifiwe, amen, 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 amen. Na nashukuru Bwana Yesu Kristo, mimi nimeokoka, Yesu ni Bwana. Amen, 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 amen. Amen, amen. Sisi hapa Bwana Yeshua asifiwe, apewe sifa Mwokozi. Hatusemi amen. Bwana Yeshua asifiwe, apewe sifa Mwokozi. Namshukuru Bwana Yeshua, nimeokoka, situpwi jehanamu. Nimeokoka, sio nimeokoka Yesu ni Bwana. Nimeokoka, situpwi jehanamu. Na unajua masharti ya kutokutupwa ni lugha, masikio yafunguke, macho. Kwa hiyo tangu mtu aseme nimeokoka, kweli ameokoka, anaenda mbinguni. Umuhimu wa Roho Mtakatifu ndani ya maisha yako ni kwamba anakuepusha na mabaya yanayokuja. Anakuonyesha, yani anakuguide. When the cause is just, conquer we must. Jua tu hiyo kitu. Mimi nawaambia watu, kama njia ni ya haki, basi tutafika mwisho wa haki. Haijalishi yoyote, mambo yoyote tutakayoyapitia, lakini tuna mwisho wa haki, tuna mwisho wa thamani kuliko chochote. So long as iwe tu kwamba tunaipita njia ya haki, tutafika mwisho wa haki. Na kwa kila mtu ambaye anavuka reli, kwa kuwa umeanza kuivuka daraja, lazima utafika ng'ambo. Haijalishi ni muda upi utakaochukua, lakini kule ng'ambo ya bahari tutaimba wimbo ule mpya, wimbo wa furaha. Kule ng'ambo ya bahari tutaimba wimbo ule mpya, wimbo wa furaha. Haleluya. Tunaelewa. Kwa mfano, uokovu wa Paulo ulikuwa na mwanzo na mwisho. Uokovu wa Danieli ulikuwa na mwanzo na mwisho. Kwa hiyo uokovu wako una mwanzo, una mwisho. Haijalishi utapitia nini, Danieli anatupa kwenye tundu la simba na nini na nini, haijalishi. Najua tu nitafika niendako, maana masharti ya huko niendako nimeyashika.
Bwana Yeshua, nimezishika sheria zako, maagizo yako nimeyaweka moyoni mwangu, nami sidaiwi kitu mbele ya kiti cha enzi, maana matendo yako nimeyapenda, sheria zako nimeziweka, nami nastahili mbele zako. E Bwana, zidi kuniwezesha kutenda zaidi ya akili, nafsi na ninavyoweza kutenda. Kwa gari kumaliza mwendo lazima iwe inatiwa mafuta. We need to have an energizer and a controller. Kwa gari kwenda kutoka hapa kwenda pale, lazima kuwe na mafuta yanawekwa na kuwe na dereva anayeendesha. Kwa hiyo wewe ni kama gari, lazima uwe na dereva na uwe na mafuta. Dereva ni Roho Mtakatifu, mafuta ndo neno la Mungu na maombi. Alafu huyo Roho Mtakatifu atakuendesha, maana dereva wako anakula maombi na anakula mafuta na kukunywa mafuta. Kwa hiyo gari bila mafuta haiendi. Yaani wewe ambaye umeokoka bila maombi na kusoma Biblia huendi. Kisha kama huna dereva utapata ajali. Na ndivyo ilivyo kwenu watu ambao umeokoka kule kwa Yesu huko. Yaani hamna dereva. Watu wengi hawana Roho Mtakatifu huko. Hata wao haijalishi kuomba sana. Kuna tofauti ya dereva na mafuta. Mtu anadhani akiomba sana na kusoma Biblia ako na dereva. Dereva ni mtu ana uwezo wa kuongea. Ndio maana Roho Mtakatifu huwa ananena kwa lugha, maana ni mtu. Dereva anasikia. Dereva anaweza akajadili na wewe, anakuongoza usipate ajali. Lakini wokovu, watu wengi wamepata ajali kwa sababu walianza safari bila mafuta, bila dereva. Wengine wanataka akishamwaga mafuta tu dereva akuwa ameingia ndani, ameanza safari. Lazima mafuta, hiyo process ya kumwaga mafuta hiyo sasa ndio hii kuhubiriwa, ndio nakuhubiria, bado una roho, lakini kuna ule uzuri wa Mungu ndani yako. Yaani kuna Mungu wewe mwenyewe. Ukisikia ndani ya roho yako inakwambia hauna Mungu, kweli hauna. Lakini ukisikia ndani ya roho yako inakuambia kuna Mungu, kunaye. Maana yeye ndiye amesema na roho. Maandiko yanasema kwamba mwili ni mavumbi, sharti atarudia mavumbi, lakini roho yako itamrudia muumba wake. Yaani ina maana roho yako inaweza ikahisi Mungu ako hapa, baba yangu ako hapa, inaweza ikahisi. Mwili hauhisi. Ndio maana Roho Mtakatifu anajaa ndani ya roho yako, sio mwili. Mtu anasema mkono imejawa na nguvu za Roho Mtakatifu. Hata kama wewe unatenda miujiza utasikia hapa panawaka moto. Lakini ni kama inawakia ndani, sio hapa juu. Ndani, kwa maana ni soul. Roho ya mtu sio kwamba iko ndani kabisa, roho ndio hii. Maana nikipiga hivi nimepiga roho. Nikikufa hii ni roho. Hii ni kidole changu cha rohoni. Ndio maana lazima hawezi sema mimi niko na nguvu katika roho, ni mtakatifu rohoni. Rohoni si mahali pengine, rohoni ni hapa tu. Hili ndio jicho la rohoni. Kuona utaona tu picha ta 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 na uko hivi. Ama mwingine utafunika hivi. Unaona tu. Sio kwamba rohoni macho iko hapa. Macho iko hapa. Ndio maana sauti ya Mungu utasikia ikitokea ndani kabisa. Ukisikia ikitokea nje ni shetani. Ukisikia mtu akisema nje, wewe toka toka enda uhubiri, toka toka enda nje. Mwambie devil, wacha nimheshimu Mungu wangu, nitamsikiliza Mungu peke yake. Imeandikwa tumpinge shetani naye atatukimbia. Ninakupinga na ujumbe wako, toka ndani yangu. Ataenda, toka uende.
Lakini nimetumia kifungu cha Biblia. Lakini ukisikia ikitokea ndani na inaongea vizuri. Yes. Lakini sio kwanza kujiongelesha asema Bwana, asema kwa akili yako, asema Bwana majeshi, asema Bwana amesema. Msikimbilie kutabiri. Mimi nawashauri hivi, kabla utabiri tu, kweli Roho ametaka utabiri, umeshindwa kujizuia, sio kidogo tu. Roho pengine ameshuka anataka unenenene kwa lugha, kuna mambo anahuisha wewe. Roho ameshuka briga draya sigra mola glory masiara eyes, hajashuka kutabiri grace masai la aila ita, lakini ameshuka tu kunena maneno ambayo sharti yatokee kwenye maisha yangu, utakatifu. Lakini wakishuka tu hey, raibi kadiri saila aila si asema Bwana wa majaribu, yani anajaribu kukuzuiazuia usitabiri, kwa sababu we unatabiri tu mambo mambo. Hiyo sio kutabiri tena. Hiyo neno la maarifa. Hiyo ni neno la maarifa. Neno la maarifa anaweza kuja. Neno la maarifa unaweza toa any time, any minute. Nikikwambia tabiri, sio tabiri, sema neno la maarifa. Mwabudu Mungu. Anastahili. Atashuka aseme, kwa sababu ni mafunzo. Mungu yupo tayari kufunza mtu wakati ambao mtu ako tayari. Nikisema anastahili, yani ukitaka Mungu akufunze, tengeneza mazingira ya Mungu kukufunza. The holy atmosphere, holiness atmosphere. Tengeneza mazingira matakatifu ili umwezeshe Roho Mtakatifu kukushukia. Wengine hamshukiwi kwa sababu hamna mazingira matakatifu. Mtu anashuka tu kutoka kazini anatupa begi. Asante Mtakatifu, hata mkono bado haijarudi. Asante Mtakatifu, Mungu wa kweli, Mungu wa Israeli. Hakuna. Tengeneza mazingira matakatifu. Hata tenga tu mahali kwenye chumba chako kwamba nitakuwa napiga magoti kando ya kitanda changu hapa, alafu naomba. Nitakuwa napiga magoti hapa, alafu naomba. Okay? Yaani kuwa na mazingira matakatifu. Pray in silent and in a good atmosphere. Holiness. Hawezi anza mtu ameka manyimbo za kidunia na wewe unaanza na kushukuru kwa sababu ya Ndio maana nilisema kuna wakati wa kufunga kitambaa na kuna wakati wa kutokufunga kitambaa. Watu wananichukulia kwamba na ubirma Roho Mtakatifu alitufunulia yote atupasano siku za mwisho. Wachenini na mafunuo yaliyo nje ya Biblia. Basi achana na Biblia, acha akufunulie mambo yako sasa. Mafunuo ambayo hayalengi hapa, achana nayo, hata kama yanafanana hapa. Ama Roho Mtakatifu akufunulie basi Biblia yako. Ni kama unaona hii haikutoshi. Na hii ndo ambayo iliwapeleka akina Moses Kulola, akina Reinhard Bonnke kwenye ufalme wa mbinguni. Moses Kulola alitumia hii Biblia, ulisikia akiongeza mafunuo? Na ni hii tu. Ama kwa sababu ni Mwafrika hamuamini, mnataka muamini wazungu. Hii Biblia ndio iliwapeleka watu mbinguni bwana. Hii maandiko matakatifu. Acha kuja na mafunuo bwana. Ati mafunuo, Roho Mtakatifu alifunua yote yanayotupasa kufanya siku za mwisho. Roho Mtakatifu amefunua kwamba wanawake Roho Mtakatifu hawezi akaongea na wewe kila mahali. That is a lie, hata uwe nabii. Mola glory masi. Mbingu haina tabia mbaya hivyo. Huwezi kuwa kwa gari Roho Mtakatifu akaanza kuongea na wewe. Na hata nywele ndefu inatumika kama kitambaa, kama mavazi. Nywele ndefu. Kuna mahali Biblia imesema nywele ndefu itumike kama mavazi, na kuna mahali imesema fungeni kitambaa. Sasa kufunga kitambaa imesema fungeni kwenye ibada kanisani na wakati wa kuomba. Lakini nywele ndefu sasa itatumika wapi? Paulo alidanganya. Kati ya wewe na Paulo, nani ambaye Roho Mtakatifu anafunulia ukweli? Nani ambaye Roho Mtakatifu anafunulia? Achane na mafunuo ya YouTube. Achane na hawa dada ni waongo. Sikatai Mungu anafunua, lakini Mungu sio wa mitego mitego ili akutupe jehanamu. Mungu hawezi akakutega kutega tu, akakutega tu, akakutega tu. Mungu anatamani hata akuvushe kila mahali, mabonde na milima, akupeleke Sayuni.
Sio akutegetege utupe jehanamu. Ya kwamba Mungu ndio maana wanawake, kabla utokeze kuhubiri, you must be given okay by heaven. And it must be more confirmed in even the dead. Kuna mwingine huku akafungua kanisa kwa sababu tumepewa kibali, hey pastor, hey pastor. No, even men. Kama unajua umehubiri lakini haujawahi ambiwa hubiri, funga kanisa. Ama ambia Mungu, mimi Bwana, kama hutanibadilisha kwanza sitohubiri. I'm postponing the church. Bura utaingia devil worshiper, utapoteza roho yako, kwa sababu watu ambao unahubiria wanataka uwasaidie. Kondoo anapojeruhiwa aponywe, kondoo alishwe na kushiba, anyweshwe maji makaya. Lakini anapata huna hivyo vitu, huna maji, huna chakula. Tena wewe mwenyewe hata kondoo akiumwa na mbwa mwitu hauwezi ukamfunga kidonda, hujui kufunga, hujui kumtibu, haujui kumtoa minyoo, haujui kumuogesha. Sasa ninyi ndo ambaye mnavunja watu wanataka kwenda mbinguni mioyo. Ningekuwa na tamaa kama ninyi, ningekuwa nishafungua kanisa Nairobi. Maana nimeitwa mara kadhaa kanisa ifunguliwe. Nimeitwa na watumishi. Nimeitwa na watumishi kwamba tunakuja kufungua kanisa ni usiki. Sijawahi enda. Nikienda ni kwa alert waumini wangu peke yao. Kwa sababu mimi sijakuja ili niwe askofu. Hapana, hapana. Mimi nimekuja kuandaa watu waliotubu dhambi. Mioyo yao ni misafi mbele za Mungu aliye hai, nao wanastahili. Wakiimba, unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Bwana, unastahili kuabudiwa, unastahili, ni nani kama wewe unastahili. Yaani wakiimba ni toka ndani ya mioyo. Yaani sio mtu anataka keyboard tu. Vijana wameharibika. Mtu akiimba tangu anaimba machozi yanamtoka, anasikia Mungu ndani yake, sio anaimba akijiremba nywele. Ukienda kuworship mbele ya kanisa yangu ufinye sauti na kutoa hapo, nenda kafanyie uzinzi huko. Yes. Mtu sio kuworship. Ha, ni nani kama microphone kuliko ashike tu vizuri, ameshikia hapo. Ni nani kama wewe unastahili? Anagizaka nywele. Chezea Yesu. Sasa kichwa ndio minywele zinapiga huku, nywele za mashetani zinapiga huku, zinapiga huku. Usherati upo kanisani. Viwango vya usherati makanisani vinazidi Sodoma na Gomora. Kumaanisha Mungu anapaswa kuwaua vibaya kuliko Sodoma na Gomora. Ghadhabu yenu inapaswa kuwa kubwa kuliko Sodoma na Gomora. Kama walinyunywa kuunguzwa kwa moto, basi moto wenu utakuwa mara saba. Ninyi sio tofauti na lile kanisa la Maashera ambazo watu walienda God of what? God of fertility. Watu walienda kuzini mbele ya madhabahu. Ndio maana mitandaoni kuna watu ambao wanazinisha watu kanisani, wanaogesha kanisani, wanawanywesha mafuta ya upako. Kanisa imekuwa mahali dating site, imekuwa mahali pa kwenda kupata mchumba, imekuwa mahali pa kwenda kuzini. Hakuna nguvu za Mungu, ni kwa sababu hamjafundisha habari njema. Hata mkijidai mnahubiri injili ya kanisa la kwanza ya kina Petro, Petro akiinuka sasa hivi atawaambia hamhubiri nilichokihubiri, mnahubiri uongo. Huyo Yohana Mbatizaji ambaye mnasema sauti ya mtu aliaye toka nyikani, akiinuka atakwambia sio hivi nilivyohubiri, you are a liar. Huyo Bartimayo ambaye mnamshuhudia akiinuka atasema ninyi najua ninyi hamhubiri injili yangu.
Kwa sababu mmejipinda, mmependa fedha na utajiri, mkamkosea Mungu wenu. Ndio maana dhambi imeshinda wahubiri nguvu, ikavamia waumini na kondoo ikawararua. Dhambi imeshinda wale ambao wanajiita wahubiri wa ukweli. Dhambi imewashinda nguvu, imeingia ikararua makondoo. Ndio maana makondoo wanazini wao kwa wao. Hawana wema ndani ya mioyo yao. Wanawaumiza wenzao. Wanaenda kanisani kuonyesha mitindo na mavazi. Hawajisitiri, wanaonyesha uchi wao. Nywele zao wanatumia nywele bandia za mapepo. Ni kwa sababu dhambi imewashinda wahubiri. Nao hiyo damu ya kondoo itadaiwa kwako. Kama ungejua huwezi kutunza kondoo, rudishia mwenye kondoo. Kama huwezi kutunza, rudishia mwenye kondoo. Acheni kupima baraka za Mungu kwenye njia ya pesa. Ama kwenye njia ya umati wa mtu. Acheni kupima nguvu za Mungu kutumia hivyo. Acheni kupima nguvu za Mungu kutumia kuja kwa umati. Ukiona wenye dhambi wanakuja kanisani kwako, watu wanasuka, wanavaa mapambo, hawaneni kwa lugha, hawana nguvu za Roho Mtakatifu, hawasikii sauti, akisoma Biblia haelewi. Hizo ndio dalili ambazo mtu ambaye hana Roho Mtakatifu, ambaye Mungu hajamuokoa, ni mwenye dhambi anazo. Akisoma Biblia hata kifungu haelewi, kuomba anashindwa kuomba, ikikuja kutenda matendo matakatifu, yani kuishi maisha matakatifu hawezi, anasuka nywele, anafanya fanya nini, ako na hasira, asamei, anatafuta sijui mchawi anayemroga. Hiyo ni dalili ya mtu ambaye hajaokoka. Ukiona mtu anakuja anasumbuliwa na wachawi, na ndio maana shetani anaanza kuinua manabii ambao wanawanasa wachawi. Sasa ndio muamini, kwa sababu ameinua wachawi kuwatesa, kisha akainua maagent wengine wake kujifanya wanawasaidia. Mnakimbilia huko. Tafadhalini ninyi na waombeni, epukeni na moto wa milele. Geri gori ga gri ga kamasi. Yaani shetani amemshinda Mungu ndani ya wahubiri. Ndio maana wanageuza injili. Kikosi kazi kanisa takatifu limegeuka sasa hivi ni haki, serikali haki. Utamkemeaje mtu wako devil worshiper na umeacha waumini karibu 20 hapa ambao wanataka Mungu? Hiyo ni umaarufu. Umaarufu ndio inasumbua. Huwezi ukawa maarufu kwenye njia ya kipuzi hivyo. Utakufa kama mbwa. Acheni kupima Mungu kwa njia ya nyimbo. Ndio nyimbo ndio sawa. Kama nyimbo za Mbarikiwa za kwanza. Hata mi nazo kwenye simu yangu. Huyo ni Mungu alikuwa anaimba kweli kweli na ni Mungu wa viwango vya juu sana. Lakini sasa hivi hapana. Mungu wa kukemea serikali anifurahishi. Ndio mimi nitaikemea, lakini naikemea kwa sababu iachane tu na kanisa. Kwa sababu mimi nimezuiliwa. Sijasoma theology na siwezi nikasoma. Ndio nifungue kanisa. Siwezi, hapana, mimi sina hiyo vitu ambayo inahitajika. Mi kitu ambayo niko nacho ni utakatifu ambao nawagawia watu basi. Alafu watu wenyewe wanatafuta jengo, jengo linakuja linapatikana, tunaanza kuabudu hapo bila kumsumbua mtu. Lakini sasa ninyi mkiingilia ibada yangu itabidi nisimame. You either kill me ama maisha haya, maisha ama mniache nitawale navyotaka. Kwa sababu serikali haikunitia mafuta ikaweka nguvu ndani yangu nikahubiri. Kwa hiyo haiwezi kunizuia ninachokihubiri. Ama usajili wa kanisa mimi sijui hivyo. Sijui hivyo. Lakini upate nakemea serikali, oh, kelele za chura hazimzuii ng'ombe kunywa maji. Yaani usipime Mungu kutumia kanisa, kutumia vinanda na wanavyoabudu. Pima Mungu kutumia maisha. Na kwanza wewe mwenyewe, mbona usikuwe na uhusiano na Mungu binafsi tu? I am connecting you with the Lord, not the preacher. Hallelujah.
Dhambi inafisha, dhambi inang'ata, inaharibu kila kitu. Kwa hiyo acheni kusema mnahubiri, ninyi mna Mungu mpya, Mungu wa mataifa. Lakini huyo Mungu anawadanganya kutumia hii. Mna Mungu mzungu aliyetoka Marekani anayeitwa theology, ndio Mungu wa Waafrika, theology na mizimu ya babu zenu. Kwa nini hii Biblia usisome mwenyewe? Si una akili? Mimi hii Biblia sijawahi funzwa. Mimi sina baba wa kiroho. Maana mimi nina baba mmoja, tena huyo baba ndiye anakaa ndani yangu. Baba ndio roho yangu. Mwili wangu mnayoona huu ndio mwana. Kwa hiyo Biblia nikiifafanua naifafanua clean. Ndio maana hakuna aliyewahi kuhubiri ninachokihubiri. Kwa hiyo mnasema akina Petro, akina dada wanauawa na Marumi. Rumi inawaua kwa sababu Rumi hawakutaka kusambaa kwa injili nyingine. Kwa hiyo Paulo akaamua tutasambaza, tufe tukisambaza injili. Sio kukemea Rumi, sio tufe tukemea Rumi. Paulo anafika kwenye kiongozi anasema, mtukufu fulani fulani, mimi ni Msadukayo, mimi ni Farisayo, mwana wa Farisayo, ndio maana hawa wananitesa, Masadukayo wanainuka. Akufika hapo, ninyi mtakufa wafisadi. Mwangalieni mwana wa Mungu, kwani wokovu wako unashinda yule mwana wa Mungu, yule ambaye mnamuita Yesu Kristo wa Nazareth, lakini jina lake ni Yeshua wa Nazareti. Yeshua, muangalie, alikuja wakati ambao ushuru ilikuwa juu sana, na tena Rumi walikuwa wabaya sana, lakini alihubiri na akaenda. Ndio maana hata walimchukia kwa sababu walidhani atapiga Rumi watoke. Hawakujua ni kuhani. Mfalme ndiye anaweza kuongoza vita na vikawa. Ndio maana utumishi wangu utakuwa like a freedom fighter. Kuna mambo ambayo nitataka yawepo Kenya na yatakuwepo. Kuna mambo nitataka yawepo Kenya na hata Kenya itasambaza Afrika hayo mambo. Lazima bara la Afrika litabadilika. Nitahubiri Asia, nitahubiri Marekani, nitahubiri bara Ulaya, nitahubiri Uropa, nitahubiri huko kabla nife. Na hakuna siku nitaenda kuishi Ulaya ama Uropa. Hiyo sio ndoto yangu. Ndoto yangu ni kuishi katikati ya ndugu zangu weusi. Ndoto yangu ni kuishi maisha matakatifu popote niliko. Sisemi kwamba ndugu zangu weupe sio wabaya, si wabaya, si wabaya. Ila nataka nivunje ndoto za wahubiri kwenda Ulaya na nini? Ndio isaidie nini? Sasa iweje niende Ulaya? Kwani sina makao hapa Afrika? Glory my Lord. Kwa hiyo ningependa kwa kila aniaminie awe mwombezi mzuri. Usiwaombee watu kwenye maombi yako, omba yako. Omba yako. Usiende, I pray for my father, I pray for my brother. Mi huwa siombei mtu. Naombea ninyi mliookoka. Nikiomba nimeombea ninyi. Na hata nikiombea mtu siwezi mwambia nimekuombea. No, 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 no. Hapana. Unajua wahubiri wengine wangekuja. Hello. Yes. Ndio, Pastor Jini anatembea kwa nyumba. Yeah, yes, yes, yes. Oh, shalom, shalom. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Tunamshukuru Bwana wa mabwana. Yes. Yes. Ni kuomba na ujipe imani. Yes. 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 Let us believe and pray. I cast down demons. I remove rima kakakakaka. Hiyo mavitu ya nini? Mimi ukiniambia niombe, naweza nikaomba maombi matatu tu kwa simu, tukamaliza basi, kwa sababu yote ni yaombayo yanasikika. Ama nitamke neno moja na nini?
Mwanangu ana kifafa, nakwambia afanya hivi na hivi, hebu weka mkono juu ya kichwa chake. Pepo kifafa, inafaa huyo mtoto nguvu za roho ziwe zinamtendekea alipo, na kuamuru toka ndani yake, pepo litalipuka kwanza kusema na linatoka. Lakini I can pray for that moment, ukakata simu na nikaanza kuombea immediately. Sasa maisha yako na uokoa, lakini sikuambii, unakata tu na okay, sawa, and I start to pray. Baba, nakushukuru kwa sababu ya huyu, mimi ni mzima na nitaingia Sayuni. Tazama, nataka aingie pamoja nami Sayuni. Lakini aina ya maombi ambayo huwa naomba ni tofauti. Kwa mfano, mimi wasiombi, Baba nakushukuru, wewe ni mwema na mwenye fadhili, Baba unastahili, wewe ni Mungu wa mbinguni, nani aliye kama wewe? Wewe unatawala. Maombi ambayo mimi huwa nayaomba, Baba, nalikuweko pamoja nawe, nao ukanituma duniani. Tazama, mimi na wewe ni umoja, nawe wakaa ndani yangu, nami nakaa ndani yako. Nataka huyu awe na uzima ndani yangu, nawe na amani na furaha ndani yangu, kama mimi nilivyo na amani ndani yako. Baba Mtakatifu, nayasema maneno haya ili yapate kusadiki, kwa kuwa wewe tayari umenisikiza na wanisikiza kila wakati. Nayasema maneno haya awe na imani, kwa kuwa mimi ndimi njia, kweli na uzima. Hakuna ajaye kwako ila kwa njia yangu. Tazama, mimi najifanya njia iliyo tayari kwa kupokea nafsi hii ipite na kuja kwako. Wanaomba maombi hayo ni Biblia tupu ambayo naomba. Hiyo ndio maombi ya Yohana 17. Ndio ambayo hayo ni maombi ya wana wa Mungu. Ndio maana yule aligusia tu hapo. Lakini mimi naomba yote, I can pray for the long time. Sio kwamba ukiombea mtu mpaka umwambie. Na usiombee mtu ambaye hajaokoka ama hajajua hii imani, hapana. Unaharibu muda, mbingu haisikiangi. Kuna vitengo mbinguni. Kuna salvation, repentance, holiness. Sasa unaweza kuwa uko level 3, waombee watu wa level 3. Ukiwa level 2, waombee watu wa level 2. Ukiwa level 1, waombee watu wa level 1. Kama una muda, lakini ukiwa level 1, si unafaa ujiombee kwanza wewe mwenyewe utoke level 1 uende 2. Ujiombee, ujiombee utoke 2 uende 3. Lakini sasa wewe huko, oh Lord, Lord, I thank you for my family. I thank you, blessed is the name of Yeshua. My Father, nakushukuru. I thank you, Lord. Save my soul. Rescue me from the eternal burning fire. Here I am, my Lord. Here I am, my Father. Rescue me. Save my soul. I repent. I repent again. I repent again. Every sin that I was born with and every wickedness of my family. Now I come out, my Father. Make me a holy creature. Unaona, ni wewe tu mwenyewe. Ukishafika holiness, ale bibi, sasa lugha inakuja, mo glory masiala kaila, unasikia vizuri. Watu ambao wananena kwa lugha hawajai waambia ni vizuri, ni vizuri. Yaani unasikia mo glory masi gori masaita kori masaida gori masaida kaida paida masi rai kai tai pai kai stiria sai moli masia lori kaita. Yaani maombi na flow, au fikiri cha kuongea iko sawa. Sasa watu wasiku, misi nini? Kama unaona dalili basi uko kwenye salvation. Salvation ndo unaomba tu, na sana sana ni neno. Neno ndo inakuwa kwa salvation, ikusafishe. Unakuja kwa repentance, ndio kuomba sasa. Baba, nakushukuru na kuinua ye Mungu wa kweli. Nani aliye kama wewe mtakatifu? Safisha moyo wangu, unitakase, unihurumie, uniongoze, unioshe dhambi zangu Bwana, nikakufanane kama wewe Bwana. Natamani kufanana na mwanao Bwana Yeshua wako mtakatifu. Baba Yeshua, unikumbuke, unitakase, unirehemu, unioshe makosa yangu. Ninakuhitaji ndani ya maisha yangu Baba. Mosaila tayari ramen hii krimosai tayari nguvu zimeshateka kinywa changu, nataka kubadilisha kwa lugha kwa sababu ya huo moyo, huo moyo huo.
Ninakuhitaji kama maandiko yasemavyo ya kwamba nikaribieni nanyi nami nitasema pamoja nani, njooni tusemezane. Dhambi zangu zijapokuwa nyekundu kama bendera, utanisafisha niwe mweupe kama theluji. Bwana unirehemu, Bwana unitakase. Yese parigorima, haleluya, hariasa mongarimasi hundaresi, haleluya, glory mo glory sika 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 masa sika sai sika sai. Kwa hiyo unaona hata mjawi na lugha sio kwa sababu Mungu hawapendi, anawapenda, lakini amuombi navyoomba. Nafanya example. Kwa hiyo ninyi mfuate hiyo example. Haleluya. Sio kwenda Baba na kushukuru kwa sababu ya wema na fadhili. Asante Mungu wangu, Mungu wa kweli, Mungu wa zamani. Asante Mungu nise, Mungu nise, Mungu nise. Asante Mtakatifu wa Israeli na kushukuru. Na ukiona maombi ni kavu, sikia haya. Baba nakushukuru Mungu wa kweli, e Bwana majeshi, Mungu uliye hai. Bwana unastahili rehema na heshima na mamlaka mtakatifu. Ninakubaliana na neno lako ya kwamba uliniumba ukanifinyanga toka mavumbini, nami ni mali yako, ukaniona ni wa thamani na ukanipulizia hewa ndani ya pua langu. Imeandikwa tukusongee Bwana, na utasikia neno letu. E Yeshua, naja kwako, najua ni mwenye dhambi, ninakubali makosa yangu, ninakubali dhambi zangu. Bwana unirehemu, Bwana unitakase, Bwana unihurumie. Mimi ni mwanadamu, nimepungukiwa na yote. Yese karibo pai kiribo saiti kiribo saiti kiribo sai kala malandre sik mo glory masi. Sasa unaona tayari mimi kwa sababu wananena kwa lugha, tayari roho ameshuka tu kwa aina ya maombi. Sasa wewe ukitaka kunena kwa lugha ni hivyo. Nashuku watu wengi hapa hamjui kuomba vizuri. Hiyo ndio kitu nasikia ndani yangu. Hamjui kuomba vizuri. Nakushukuru kwa sababu umekuwepo Mungu. Nakushukuru kwa sababu wewe unastahili. Na unasikia tu hapa hakuna kitu. Lakini Baba nakushukuru. Asante Mungu wangu. Nani kama wewe Bwana? Nani kama wewe Mungu? Umenipenda hari country si kari country sai. Tayari Roho amechukua kinywa tu. Sasa wewe kama ni kama hajachukua, utaanza kuona machozi yanakutoka. Alright, kai God. Na unasikia machozi yakaanza kukutoka na ku na ku na ku na ku na ku na ku ku inu i inua. Na unajua bas mdomo wangu umeanza kuchukuliwa. Sasa cha kufanya ni gani? Cha kufanya usiendelee na sante Baba, sante Baba, sante Roho Mtakatifu anashukuriwa, haombi. Ndio maana kwa sababu aliwaambiwa pokeeni Roho Mtakatifu. Sasa ukiambiwa pokeeni Roho Mtakatifu, aliwapatia kwa Biblia inasema pokeeni, akawavuvia huko sijui Yohana mwisho mwisho, akavuvia mitume akawaambia pokeeni Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ukiambiwa pokea, umepewa. Sasa ni asante. Ukisikia tu unashindwa kutamka tamka maneno, unashindwa kutamka. Mdogo wangu anasema ati najiumauma anashindwa hey, yes. Kwa hiyo ukisikia unashindwa kutamka maneno unaanza asante, sa, asante, te, te, sa, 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 asante. Hasi, sa, kata, asa, sa, sa, ta, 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 ti, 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 ta, ta, ti, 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 hi, si, ki, ti, ri, ma, sa, hu, ri, ki, ti, ri, ma, ha, ka, la, ma, si, ka, ra, ba, ki, ti, ri, me. Lugha ndio hiyo imeanza. Lakini zitaanza tofauti tofauti kulingana na kabila lako la mbinguni. Lakini sio mtu anaomba kidogo ako tu bure. Asante, asante, te, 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 asante. Utasikia inaanza kukuforce kutamka. Maandiko yanasema they spoke in new tongues as the Holy Spirit gave utterance. Nasema walinena kwa lugha za malaika kama Roho Mtakatifu alivyowawezesha kutamka. Ina maana Roho alivyokuwezesha, yani kama Roho alivyotamka ndani yao. Kwa kizungu inasema vizuri, they spoke in new tongues as the Holy Spirit gave Utterance, kama Roho Mtakatifu alivyotamka. Moka libasika labaribasika la malika laila drise. Yani you don't know the coming word. Hapo ndo mtakuwa mnapenya penya mbingu. Na najua nyote mtajazwa na lugha. Alafu mwache wasiwasi bwana. Acheni wasiwasi. Sio hata sijui, hata sijui, hata sijui mtume, Mungu hapendi wasiwasi. Anasema mwenye haki ataanguka mara saba lakini atainuka tena. Mwenye haki ataanguka mara saba lakini tena atainuka. Tena Biblia yenyewe inasema kwamba mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Ataishi kwa imani. Akisitasita, moyo wangu hauna amani naye. Kwa hiyo ukisitasita, sijui nitakuwaje, sijui nitakuwaje jamani. Na kusitasita ingine ni kutembea tembea kwa watumishi. Oh, Jesus has said. Unakuja na kuhubiria na kuhubiria. Sijatupa clip. Ndio wewe umekimbia. Umekimbia kwa mtumishi. I thank the Lord Jesus, amen. Yes. Yaani ati sasa ndo unaokoka. Hauokoki, unaharibika. You are ruining your salvation. Unaharibu wokovu wako. Enda kwa huyo mtumishi ama ubaki kwangu. Mimi sikuforce hapa. Kwa sababu najua hata ukienda ukirudi utanipa kazi ngumu. Utaniharibia utumishi. Kwa sababu mimi nakufukuza kanisani. Muumini hapa mika. Ni hivyo tu kwa sababu haina haja. Uabudu tukae na wewe ndugu yetu, unajua ukiokoka unakuwa na upendo, mnafurahiana. Ukiona na furaha, nimefurahi sana kukutana nao. Yaani nina amani, yaani nina furaha, niko vizuri. Alafu natupwa jana. Si utoke mapema basi. Hiyo ndio shida, ndio maana mjao. Unasafishwa unaenda kujichafua. Unaenda kujichafua. Asanteni sana, muda umeisha. Asanteni sana, mpate kubarikiwa. Kama mahubiri yamekusaidia, share kwa mwenzako. Share kwa mwenzako. After sharing, another thing ni kwamba mahubiri yakikusaidia, like haya mahubiri, like and comment, mahubiri yakuje juu, wengine wapate. Unajua mahubiri yakionekana onekana, wengine wapate. Sisi hapa hatuna haja na subscriber. Ndio maana ningekuwa haja na subscriber singekuwa nasema toka uende. Kwa sababu kweli watu wanatoka wakienda. Lakini kamoja tu ka upotovu, kambuzi. Kondoo anakuja, ana furaha. Mimi hata nikihubiria mtu mmoja, lakini aende mbinguni, nimefaidika kuliko niko na kukanisa kukubwa kwenye dhambi. Dhambi inaua dhambi. Dhambi inaua dhambi. Dhambi inaua dhambi. Asante sana, mbarikiwe. Glory pai kaiti, rai kaisai, meresai, meresai. Meresai, meresai, meresai.